Siku za mwizi ni 40. Hiyo siku mke wangu alitoka nje akaangalia kando, akaangalia kando, alafu akaita kuna kijana kanakaga hapo. Kijana akauliza ni mimi? Wabe wakafurahia, akaingia ndani ya nyumba na wakajifungia, lakini bahati mbaya alionekana na jirani wetu ambaye anaitwa CCTV. CCTV kakatoka pole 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 kukuja kuchungulia. Saa hiyo ile sauti anasikia inatoka ndani ya nyumba ni wachani panue ndio umwage ndani, aki usimwage nje. Na mimi natoka shambani na kuja pole pole na kuja pole pole, kufika kwa gate akaniambia bas, kuna kijana ako ndani na mke wako. Akaniambia kam pole pole. Nikasema bas, leo nimepata mtu ambaye anaibaga mali yangu. Nikauliza wako wawili? Ah, nikasema leo naua mtu. Kwanza nikatoa kisu. Nikatoa kisu nikaweka tayari ya vita, nikaianoa vizuri, nikatupa hiyo fimbo na nikachukua fimbo ingine kubwa. Nikasema leo sasa naoa mtu. Jirani naye akaamua kuchukua mawe miwili. Ah, tukasema leo sasa wamepatikana. Tukawaingia ndani. Kijana akashtuka hadi akaanguka chini pa.
Endelea hapa. Nini endelea hapa?
Kwani nyie hamfikirii kazi yenu kufikiria vitu kenye watu wanaongea, unaona kama ni kitu mbaya tunafanya.
Ni nini unamwambia mwage ndani?
Si nilikuwa namwambia nisaidie kama nini nikasema ala.
Niliaibika aje vile niligundua kumbe ni mahindi alikuwa anamsaidia aweke ndani ya gunia akasiage. Fikra mbaya nayo.